Popo ni kiumbe kisichoweza kusimama na kutembea, hivyo lazimika kulala huku akiwa kichwa chini miguu juu. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii, na imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Popo ni wanyama warukao na ndio wanyama pekee wenye uwezo huu, yaani ananyonyesha na uwezo wa kuruka. Kuna species zipatazo 1300 za popo. Popo ni kiumbe kisichoweza kusimama na kutembea, hivyo lazimika kulala huku akiwa kichwa chini na miguu juu. Popo pia huruka na kuongozwa na mwangwi maalum uitwao echolocation, ambao humsaidia kujua aina ya kitu kilichopo mbele yake. Hali hii hutumiwa pia na kundi la nyangumi na dolphin, nao hutoa sauti ambao huwajuza mbele kunani. Popo wanakula wadudu kama chakula, japo kuna popo wapo Marekani wanaitwa vampire birds. Hao hunywa damu tu. Na popo wanakula mbu zaidi ya 1000 kwa muda wa saa 1 wakati wa usiku. Hivyo ukifuga popo utasahau kuhusu mbu, japo cha moto utakiona. Na wanazengo wanavyojua kuzingua, wakiona popo wanazungukia sana kwenye maskani yako, watasema.
Oneni yule anafuga misukule mle ndani kwake, mingine imekuja kwa sura ya popo, lakini ndani mle ana misukule mingine imekaa kama paka.
Usiombe wanazengo wakuumbie stori, utakoma. Baada ya kupiga minyu kwa popo, digestion hufanyika kwa dakika 20 tu tumboni, si masaa 2. Popo ni nocturnal animals, yaani mchana hawaoni na hupumzika, ila usiku ndo huwa active, na wana uwezo wa kuona mbali sana wakati huo wa usiku. Wanaishi miaka 40 na wanashika mimba kuanzia siku 40 mpaka miezi 6. Japo inategemea na jamii, huzaa mtoto mmoja kwa mwaka. Wanaishi kijamii sana, wanaweza wakawa 10 mpaka 50 eneo moja. Video nyingi zinavyoonyesha, kama inavyosemekana kwamba mwana ndio chanzo kikuu cha ugonjwa unaotusumbua hapa duniani wa korona. Sasa popo kitaalam ni mnyama anayeweza kukaa na ugonjwa bila yeye kuzurika, ila unapotoka kwenda kwa wanyama wengine ndipo balaa huanza, na hawa wanyama huitwa karia. Huu mchezo pia unaweza kuukuta kwa nyani na sokwe. Wanaweza kuwa na ugonjwa na usiwape taabu, ila sasa ukijisogeza wakakupa kolabo, basi jiandae kwenda kumlaki Israel. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii, na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Aliyeisimulia ni mimi Richard Shio, The Rich Voice.